Sana, asante. Jeshi la polisi mkoani Tanga limefanikiwa kukamata bunduki moja, risasi 37 na magazine mbili na kufanikiwa kumuua mtuhumiwa aliyekuwa na silaha hiyo wakati akijaribu kutoroka. Huyu hapa Hassan Hashim, tupate taarifa zaidi.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoani hapa Leonard Paulo amesema Juni 17 mwaka huu majira ya saa 11 jioni katika kizuizi cha Chekelei wilayani Korogwe, jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Benjamin Walls akiwa na bunduki aina ya AK47 yenye namba za usajili 1978 MG 07536 akiwa ameificha ndani ya begi. Amesema baada ya upekuzi wa begi hilo mtuhumiwa huyo mbali ya bunduki walikuta risasi 37 na magazini mbili ambapo alikiri kuhusika katika matukio mbalimbali ya kihalifu.
Askari wetu wa doria walimkamata mtu mmoja msingi jambazi ambaye alikuwa kwenye gari basi moja lenye namba T 557 CQF Scania. Hii ni kampuni ya Blackrock. Hili basi lilikuwa linatokea Karatu kwenda Dar es Salaam.
Kamanda Paulo amesema katika mahojiano na mtuhumiwa huyo wamebaini mtandao wake na washirika wake ambao walikuwa wamepanga kufanya tukio la uhalifu.
Kwa hiyo akawaelekeza askari wetu kwenye shamba la mikonge kule Hai, lakini ghafla aliruka ndani ya gari na kuanza kutoroka, na ndipo alipopigwa risasi, na walijitahidi kumwokoa kumpeleka hospitalini, na ilibainika kwamba amefariki dunia.
Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.